Yamebaki kwenye kioo sasa hivi. Ukiwa tu maarufu tu unaenda kwenye kioo, unaenda kwenye TV una
Mume wangu, habari yako? Karibu dada. Karibu sana. Jisikie huru, hapa ndo nyumbani kwangu.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Yeah. Karibu.
Mpokee mgeni.
Karibu sana.
Karibu. Angel.
Be mume wangu.
Sasa mbona unamkimbia mgeni? Ah, mambo ya kujisnap snap mke wangu inabidi uachane nayo.
Ah bana baby, ndo habari ya mjini sasa hivi.
Ah, baya mjini wapi unataka kutuni ibiwe tu kila siku nikae na wivu wivu tu.
Wewe nao na wivu.
Ah, taashaje sasa? Mara toka upate hiyo simu mara eh. Na eh.
Asa mume wangu, yule mdada ndo huyu hapo wa kutusaidia kazi hapa za nyumbani.
Oh.
Mm.
Karibu.
Asante.
Eh. Eh, umemtoa wapi?
Nimetoa Kigoma.
Lakome.
Ndakomese.
Ndakamaje kikia wewe? Sio Kigoma.
Bibi, nimemtoa mjini huyo.
Siku hizi Kigoma kuna mji.
Ndiyo kuna mji. Ona pachukuliaje jamani?
Ah, basi mzalau kwa mtumwa.
Ndio hivyo.
Ah. Ah.
Karibu sana.
Unaitwa nani?
Asante. Tasha.
Okay, karibu. Kwa majina naitwa Kapipi, ni mume wake na huyo dada yako. Tuna uhaba na mfanyakazi wa ndani. Kwa hiyo karibu, umsaidie saidie dada yako. Tamsaidia saidie dada yako kufua nguo, nini nini nini. Sema nawe usimpe kazi nyingi nyingi basi.
Simpi bana mimi kazi nyingine, namuonea huruma hata.
Ataanza kufanya kazi baada ya siku 2. Umesikia?
Sawa, hata ina shida.
Eh, unaweza kwenda ukapumzika.
Njoo tupige chumbani kwako. Njoo usiogope.
Basi. Tasha.
Eh, shemeji, shikamoo.
Ah, marahaba. Habari yako?
Salama shemeji, mbona mapema?
Ah, kwani panakalika basi?
Mume wangu. Unaangalia nini? Sinakuuliza wewe.
Panya mke wangu, panya.
Panya kafanya nini?
Kaingia kwenye sabufa panya.
Sinaangalia mdada wa kazi pale mume wangu.
Ako eti nakuangalia.
Wewe mume wangu malaya eh?
Safi.
Nyo.